Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mary Justin, natokea Moshono. Napenda kumshuhudia Mungu kwa ibada ya matamko ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 5. Baba alikuwa anatuombea na akawa anatamka, anasema leo ni siku ya kutoka. Hata wewe umefanya nini, leo utatoka. Wewe muangalie tu Mungu. Kwa kweli hiyo siku nilitoka kwa sababu nilikuwa ninaumwa upande huu mmoja wa kushoto. Kuanzia hapa kurudi huku ni kama nilikuwa nimekufa.
Ilikuwa pamepoza.
Pamepoza, nasikia kabisa hata nikitembea barabarani naenda najiuliza maswali na kujijibu. Jamani mimi nakufa. Mungu usiniue jamani, acha hata watoto wangu bado ni wadogo. Kila nikitembea barabarani hii hali inakuwa inaniumiza. Lakini ile siku uliomba, kwa kweli nilimuona Mungu. Nilihudumiwa kwenye hii madhabahu, ilikuwa ina moto. Niligaragara, niliwashwa mpaka kichwa nilikuwa najisugua. Kutoka hapo nilipoenda nyumbani usiku, nilipokuwa nimelala, nilionyeshwa natoka na utitiri. Utitiri unanitoka hii sehemu ya mbele hii. Unashuka mwingi, nikiingiza mkono hivi nikikuna, nikiangalia hivi na uona. Natoka hapo siku hiyo sijawahi kuumwa tena upande huu tena.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. She's here to give glory to God. She remembered it was on a day of declaration. It was on a Wednesday, 31, a month of May this year. The man of God says it's our day out. If the enemy have been blocking you somewhere, today God is taking you out. She remembered that was the word that saved her because she had this pain of the one side of a headache, and she was feeling some sort of paralysis on the left side. But that day, when that service happened, she was brought here and the God attended to her and she was completely delivered. We give glory to God for that.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa uko huru.
Namshukuru Mungu. Yaani nilipoota tu ile ndoto katika ulimwengu wa roho niliamka nikamshukuru Mungu. Nikamwambia kwa hiyo Mungu, nilipokuwa nasugua kichwa kwenye ile madhabahu ni utitiri nilikuwa nautoa. Naomba kuanzia leo Mungu unitetee, nimepona. Na kuanzia hapo nikawa na moyo wa shukrani, nikasema nitakuja kushukuru, ila nikija nilikuwa naogopa. Kupitia Jumapili, ibada ya Jumapili juzi, ukasema kama unatendewa na hutaki kumshuhudia Mungu sio vizuri. Kwa kweli leo nimesema nimshukuru Mungu. Na pia kupitia ibada nyingine ya matamko, ila tarehe sikumbuki, ulikuwa unaomba na ukaomba kwa ajili ya majini mahaba. Ukasema kuna watu huwa wanabakwa usiku wakiwa wamelala, ukaomba. Na ile hali mimi pia nilikuwa nayo na nilianguka, na toka siku hiyo mimi ni mzima kabisa.
Amen. Her second testimony is she gave glory to God. She remembered it was another day of declaration, which she don't remember the date. But the man of God prayed for the people that are being attacked by spiritual husbands, especially when they are sleeping. And as the man of God prayed, and she was suffering from that spirit. And from that day she was delivered. Until today she's here to give glory to God.
Mungu akubariki, akutunze, usiwepo na kisasi chochote na ukaendelee kufanikiwa.
God bless you and keep you. Go and be prospered.
Na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I bless you in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.